Mimi binafsi kwanza sikutarajia umati ungejaa kama hivi kutoka mikoa yote. Hongereni sana ndugu zangu. Lakini nipongeze sana mikoa iliyofanya vizuri. Na mimi niwatake wakuu wangu wa mikoa, shindaneni katika mikoa yenu. Kumbukeni ofisi yangu ambayo Mheshimiwa Rais amenipa dhamana na wasaidizi wangu hapa, ni wasaidizi makini kweli. Nina Waitara na nina Kandege, lakini nina katibu mkuu Nyamuhanga na wasaidizi wake wote wa utendaji. Tumejipanga leo kufanya mapinduzi makubwa katika eneo hili, kwa sababu TAMISEMI ndio kama timu ya mpira ni namba 6. Namba 6 akifa mpira umeharibika. Na hata timu zinazofanya vibaya inawezekana viungo vyao hazifanyi vizuri. Lakini sio nina maana kwamba Simba ilitolewa pale mwanzo mwanzo ilikuwa haina kiungo kizuri, hapana. Wadau lakini sina maana kwamba Yanga toka ianze ushindi wake wa kudunduliza, sina maana hiyo. Nina maana ni kwamba timu iliyokuwa vizuri lazima iwe na kiungo mzuri. Na serikali TAMISEMI ndio kiungo. Sisi tumejiapiza hapa, sisi tukifa maeneo mengi sana, tusipocheza vizuri mambo hayakamiliki vizuri. Tucheze vizuri katika afya, na ndio maana katika upande wa afya tumeamua kufanya transformation kubwa. Ujenzi wa vituo vya afya ambao Kandege ndio ananisaidia pale. Transformation vituo vya afya 352, jukumu tulilopewa TAMISEMI. Hospitali za wilaya outstanding performance ndani ya miaka miwili. Tumeenda sasa hospitali 69 na mwaka huu tunajenga 27 mpya. Tunaenda kujenga hospitali 96 mpya, haijawahi kutokea katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu tusichoke, sisi ndio kiungo cha serikali. Tupande na kushuka kwa lengo mambo yaweze kwenda mbele. Na ndio maana katika elimu hii tunataka sana katika upande huu wa elimu tuhakikishe huku dadangu Mama Ndalichako anapotoa miongozo na kusimamia sera, sisi ndio tunatekeleza. Na yeye huko sasa kwa juu katika swala zima la elimu ya juu, mmesikia swala zima la utoaji wa mikopo kwa wanafunzi, jinsi gani serikali imetoa fedha nyingi kuwawezesha vijana wengi waliokuwa singine hawana fursa ya kupata mikopo waweze kupata mikopo kuendelea na elimu ya juu ya vyuo vikuu. Lengo letu taifa letu lisonge mbele. Nikushukuru sana Abdulmalik. Umesema umekaa katika uratibu tulioagiza, mmekaa na wadau mbalimbali katika elimu. Lakini kuna hao vijana wenye ndoto. Kwa mfano na kijana Tanzania One, sijui yuko hapa wa shule za msingi. Yuko hapa. Yule pale. Nilimuona katika mtandao akisema yeye anatamani kweli ende Ilboru. Yaani nimemuona mtoto anasema mimi ninatamani kwenda Ilboru. Yaani nitamshangaa kweli. Naibu katibu mkuu, unasikia nini? Nitashangaa sana yule mtoto kama hatoenda Ilboru. Nia yangu ni nini? Hawa ni vijana special. Kwa hiyo Abdulmalik, huku upande wa vyuo vikuu sitaki kuuzungumza kwa sababu huku kwa dadangu Ndalichako mimi nazungumza kwangu. Hawa vijana hawapa wote hao wa darasa la 7, waambieni shule wanaotaka wachague wao, waende wakasome wao. Kwa vile naibu katibu mkuu elimu yupo hapa na kuna vijana wa kidato cha 6 waliochaguliwa, na wewe utajua huko na dadangu Ndalichako nini mfanye. Tusiharibu ndoto za watu. Lazima taifa tutafasiri utashi wa watu, nini wanataka, na hawa ndio vijana. Ndio maana ndiye vijana nyinyi, naomba niwahakikishie Magufuli anawapenda sana. Mtachagua zile shule mnazotaka ninyi kwenda kusoma za serikali. Anayetaka Ilboru, anayetaka Kilakala, anayetaka Mzumbe, anayetaka Tabora, anayetaka wapi. Naibu katibu mkuu, shughulikia hili. Hili halina mjadala.